Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom shalom, mwana wa Mungu, nikukaribishe ewe mtazamaji wa Chomoza TV katika kipindi chako pendwa kabisa cha Command Your Day It Is Well, ukiwa na mimi Apostle Fausta Kapaya. Nikukaribishe tena kabisa kabisa. Mungu akubariki wewe mtazamaji. Leo tutajifunza kwa habari ya thamani ya muda, the value of time, thamani ya muda. Muda ni nini? Maana mtu mwingine anaweza akajiuliza, huu muda, muda umeletwa na nani? Ngoja nikwambie, muda, chanzo cha muda kimetoka katika kile kitabu cha Mwanzo. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, ndipo unaanza kuona muda ulivyoanza kutengenezwa na Mungu mwenyewe. Mungu alipoanza kuonyesha majira, Mungu alipoanza kutengeneza majira ya muda ambayo ni time. Hebu tusome pale katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Umeona? Kiini cha muda kimetoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe alitengeneza muda. Kwa hiyo muda ni kitu cha thamani sana kwa mwanadamu, na ndio maana hata mwanadamu ana muda wake. Atazaliwa, atakuwa, atafika uzee. Kuna wengine hawafiki uzee, labda wanakuwa wameshamaliza kusudi lao. Maana sio kila ambaye hajafikisha uzee ndio hajabarikiwa au analaana sana. Hapana, kuna wengine wanawahi kumaliza kusudi, ndio maana wanawahi kufa. Na ndio maana ukiona hata Yesu hakuzeeka, alivyomaliza tu kusudi Mungu akamchukua. Kwa hiyo inategemea kama kusudi lako umemaliza, maana yake muda wako nao umeisha, utaondoka. Kwa hiyo swala zima la muda lilitoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa nini Mungu aliweka muda? Na kwa nini leo nimekuja na hiki kitu? Roho Mtakatifu alikuwa akinifundisha kwa muda mrefu sana kwa habari ya kuthamini huu muda. Muda siku zote ni kitu cha kuthamini, kwa sababu ni kitu ambacho tumepewa na Mungu mwenyewe, na ni Mungu mwenyewe ambaye ndo amekiweka hiki kitu. Amekiweka kwa sababu. Sasa leo tutajifunza vile vile kwa nini Mungu aliweka huu muda. Kwa nini aliweka huu muda? Cha kwanza, aliweka muda kwa ajili ya kutimiza majira na nyakati ya kila kitu. Mungu aliweka huu muda. Kwa nini muda upo? Muda upo kwa ajili ya kutimiza majira na nyakati za kila kitu. Kila kitu kinachofanyika hapa duniani, kila kitu kinachoendelea, mazingira tunayopitia, maisha tunayopitia, siku zote yana majira yake, yana nyakati zake. Na ndio maana hebu tusome katika kile kitabu cha Mhubiri sura ya 3. Amezungumzia kwa habari ya muda. Nataka tu uone jinsi gani muda una thamani sana kwa mtu. Ndio maana utakiwi kuchezea muda, mwana wa Mungu. Muda ukienda, manake hata bahati yako inaenda, hata neema yako inaenda. Ndio maana unatakiwa uwe mtu ambaye uko very active katika swala zima la muda, mwana wa Mungu. Watu wengi wamepoteza bahati zao, watu wengi wamepoteza neema zao, wamepoteza kazi zao kwa sababu ya kutokuwa na muda. Majira ambayo Mungu mwenyewe alikuwa ameyaweka kwa mtu fulani kwamba majira haya atakuwa ofisi fulani, ataomba kazi na atapata, lakini kwa sababu hajaenda na muda, shetani amekula muda wake, labda kwa ajili ya kitu fulani, amejikuta amepoteza huo muda. Siku anaenda nje ya majira ambayo alitakiwa kwenda ndani ya majira ili apate kile kitu. Mwana wa Mungu, Hebu tusome katika hii Mhubiri 3. Mhubiri 3 ile, Mhubiri sura ya 3. Biblia inasema kwamba ile moja, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Manake hapa duniani kila kitu kina muda wake. Muda wa kuzaliwa kwako. Mungu alijua kabisa kwamba mwaka fulani Apostle Fausta atazaliwa, atakaa sehemu fulani, atapitia sehemu fulani, atafika mpaka miaka fulani. Kuna mwaka fulani ataolewa, kuna miaka fulani atazaa, kuna miaka fulani atafikisha muda wake wa kuishi, ataondoka. Kila kitu kina majira. Sasa ukishajua kwamba Mungu mwenyewe hapa anasema kwa kila jambo kuna majira, kila jambo, na ndio maana hutaki kumiss kwenye swala zima la time. Don't miss time. Ni bora umisi kila kitu, lakini usimisi muda. Na Mungu ni Mungu wa muda, na ndio maana ukiangalia hata ile sura ya kwanza Mwanzo, unaona kabisa Mungu alikuwa ni Mungu wa ambition. Alikuwa ni Mungu ambaye anaenda kwa muda. Leo natengeneza kitu fulani, nikimaliza jioni nitapumzika, kesho yake nitaamka kwa ajili ya kitu fulani. Muda wake ulikuwa unaenda sambamba na maono yake. Wewe muda wako unaenda wapi? Biblia inaendelea inasema kwamba wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kupanda. Kumbe mwanadamu lazima uthamini muda, kwa sababu kuna wakati wa kupanda. Kuna wakati wa kupanda, mwana wa Mungu. Kuna wakati wa kusoma, kuna wakati wa kutafuta maarifa ambao mwisho wa siku hayo maarifa utayatoa sasa kwa ajili ya kukupa faida. Tatizo wewe, wakati ambao wa kutafuta, wakati ambao wa kupanda, wewe unataka uvune. Hapana, kila kitu kina wakati, kila kitu kina majira. Wewe subiri tu majira yako, lazima yatafika. Hata kama uko katika huo ugonjwa, hata kama uko katika hizo shida, jua kwamba kuna majira. Ni nyakati tu, mwana wa Mungu, haziwezi kwenda mpaka siku yako ya kufa, labda kulingana sasa na imani yako. Lakini leo chukua hii imani kwamba huu muda ni wa thamani kwetu. The time is valued to us. Kwa hiyo ukishachukua hivyo kwamba huu muda ni value, tu value sasa, tuuthamini kwamba kama ni kitu cha thamani lazima tuende nacho kwa uthamini, kwa kukithamini zaidi, kwamba hakuna muda tena wa kupoteza. Kama hapa muda wa kupanda, wewe umekaa. Inawezekana hapo unaponisikiliza ni muda wako wa kupanda, ni muda wako wa kupanda katika kulitafuta neno la Mungu, ni muda wako wa kupanda katika kusali, katika kuomba, katika kufunga, ili Mungu aweze kukufungulia mbele mahitaji yako. Lakini huu muda wewe ni muda wako, unaona sasa ni wa kulalamika tu. Ni muda wako wa kulaumu ukoo mzima, wa kunisomesha sijui nini. Huna muda wa kupanda. Muda wa kupanda ni muda wa kukaa kwa utulivu. Ni muda wa kumtafuta Mungu sana. Alafu mwisho wa siku ulichokipanda sasa, kama ni neno la Mungu, linaweza kuingia kwenye moyo wako, linaweza kuingia kwenye mwili wako, linabadilisha yale yote uliyokuwa unayaomba, unashangaa yanaenda kwa urahisi. Biblia inaendelea inasema kwamba ule mstari wa 3, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Sasa wewe kila siku ni wakati wa kujenga, au wewe kila siku umekaa wakati wa kubomoa? Hapana, hapana, muda hauendi hivyo. Mtu mwingine kwa sababu amezaliwa katika mazingira fulani, tayari akili yake inataka kuwa hivyo hivyo tu, hataki kubadilika. No, unabadilika kulingana na muda. Kuna kipindi majira yakibadilika, lazima ukubali badiliko kwa wakati huo, kwa sababu kila kitu kinabadilika. Majira yanabadilika, nyakati zinabadilika, wakati unabadilika. Kwa hiyo na wewe lazima utakuwa ni mtu wa kubadilika kulingana na maisha yanavyoenda. Usistuck tu sehemu moja, usistuck sehemu moja. Na ndio maana mtu mwingine anaweza akawa na kingamuzi. Hicho kingamuzi kina channel nyingi, lakini kingamuzi ni kimoja ambao ni Mungu mwenyewe. Kuna channel nyingi. Mwana wa Mungu, usistuck sehemu moja, nenda na muda. Kuna channel nyingi, na ndio maana ukiona mlango fulani umefungwa, tafuta mwingine, Usijiwekee mipaka, usijiwekee limitation. Huu muda umepewa kwa muda tu. Utaondoka, hayo majira yataondoka, mwana wa Mungu. Ya pili, kwa nini Mungu aliweka muda? Ili mwanadamu apate nafasi tena ya kutengeneza na Mungu, kuomba rehema. Kusingekuwa na muda, mwana wa Mungu, wengi wangekufa kwenye uovu. Lakini kwa sababu ya muda inampa mtu aamke tena, aone majira mengine tena mapya. Manake ana uwezo wa kurudi tena mbele za Mungu akatengeneza na Mungu wake. Na ndio maana ni mbaya sana, umeona kabisa umetenda uovu fulani, umetenda dhambi fulani, bado ukang'ang'ania katika kujihukumu, ukang'ang'ania katika kulaumu, ukang'ang'ania katika hiyo hiyo dhambi, ukafikiria kwamba hautotoka. Hapana, muda, it's just the matter of time. Muda ukipita, omba, shuka chini kwa Mungu, omba rehema. Tuna muda wa kutengeneza, na ndio maana ukiangalia pale katika Maombolezo 3 ule mstari wa 22, Biblia inasema kwamba ni kwa huruma zako ndio maana hatuangamii, kwa kuwa fadhili zako hazikomi. Maombolezo anasema ni kwa huruma zako ndio maana hatuangamii. Maanake hapa ni majira aliyokuwa anapitia, akakumbuka kwamba kuna huruma za Bwana. Ndipo na wewe unatakiwa ujue kwamba majira yapo, muda upo kwa ajili ya wewe kutengeneza na Mungu. Mungu amekupa siku hii ya leo, tengeneza. Mwambie Mungu, niko hapa, nataka kutengeneza na wewe. Ndio maana nikaamka siku hii ya leo. Kwa nini umenipa siku hii ya leo? Najua kabisa umenipa kwa sababu nitengeneze. Niwe mtoto wako tena. Tengeneza. Ndio maana kuna muda. Tatu, ili mtu ajue kwamba hapa duniani tunapita. Muda upo. Muda upo ili ujue kwamba unapita. Hatuishi milele hapa. Kuna makazi ya milele ambayo ni mbinguni. Kuna makazi ya milele ambayo Yesu mwenyewe ametutengenezea. Kuna makazi ya milele ambayo Yesu mwenyewe kwenye unyakuo atatupeleka. Lakini hapa duniani tunapita. Na ndio maana unatakiwa uendane na muda. Tunapita, mwana wa Mungu. Usikae kushangaa shangaa ukajiachia kwenye hayo maovu. Usikae kushangaa shangaa ukajiachia kwenye hiyo chuki. Usikae kushangaa shangaa ukajiachia katika kutokusamehe watu, kwa kuwa hapa tunapita. Tutakufa. Kama sasa hivi kuna wengine wanakufa tu ghafla kwa ajili ya pressure, wengine kwa ajili ya nini. Kwa hiyo lazima ujue kwamba muda huu upo ili ikufunulie kwenye akili yako kwamba kumbe hapa tunapita, kumbe hapa hatukai. Ndio maana ya muda. Kwa hiyo lazima uthamini kila muda unaopewa. Lazima uthamini kila sekunde kwenye maisha yako. Lazima uthamini kila minute, kila dakika kwenye maisha yako, kila hawa, kila muda. Thamini huo muda, kwa kuwa it's a precious time ambao tumepewa na Mungu ili kujivunia, ili tujue kabisa Mungu anatupenda. Lakini where does time been wasted? Muda unapotezewa wapi? Muda unapotezewa moja, katika gossiping, kwenye umbea. Watu wengi wanapoteza muda wao katika kufanya umbea. Asubuhi mpaka jioni kaenda kumtembelea shosti wake, anapoteza tu muda. Ndugu yangu, ona muda kama ni kitu cha thamani, usipoteze kwenye gossiping. 2, sleeping. Kuna watu wanapenda sana kulala, wanapoteza muda wao mwingi kwenye kulala. Mwingine anasema kwamba kwa sababu sina kazi ngoja tu nilale. Hapana, kuna kusudi, lazima uendane nao, mwana wa Mungu. Usipende sana kulala. Ndio maana Biblia inasema kwamba mtu ambaye anapenda sana usingizi haachi kuwa kwenye uhitaji, manake haachi kuwa kwenye umaskini. Usipende sana usingizi. 3, procrastination. Mtu huyu huhailisha hailisha mambo yake, muda wake unapoteza kwenye kuhailisha. Yaani anaweza akapanga jambo leo, akaamka akasema nimehailisha, silifanyi. Huko ni kupoteza muda. Nyanyuka sasa, anza kuthamini muda wako. Hujaja bure, we have limited time. Muda wetu una mipaka. Huwezi ukasema kwamba nitaishi miaka 1000. Hatuna huo mkataba na Mungu. Mungu mwenyewe ndo anayejua. Kwa hiyo anza kuishi kulingana na muda. Usipende kupoteza muda kwa mambo ambayo hayana maana. Anza kumuuliza Mungu kwa habari ya huu muda niutumie kwa ajili ya kufanyaje, na Mungu atakubariki sana. Hebu tuombe, mwana wa Mungu.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako, tunakutukuza, tunaliinua jina lako na kushukuru Roho wako Mtakatifu kwa kusema nasi. Tunakuomba Jehova Shama, yoyote aliyenisikiliza kwa habari ya muda, ukamfungulie tena macho ya rohoni, akatumia muda wake sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Huyo adui anayepoteza muda wake kwa magonjwa, anayepoteza muda wake kwenye vitu ambavyo havina maana, ili kuweza kutokufanya lile kusudi ambalo Mungu mwenyewe umempa, na piga hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kucheleweshwa mambo, roho ya kurudi nyuma kila siku itwayo leo, na ipiga katika jina la Yesu. E Mungu, ukarejeshe majira yaliyoliwa katika jina la Yesu, ukayarejeshe kwa watoto wako, ili wakapate kuishi na kutembea kulingana na muda uliowapa, kulingana na kusudi uliowapa katika jina la Yesu. Amen. Kwa ushauri, maombi na sadaka unaweza ukatuma kwa namba 0714097056 au 0753637056. Ni mimi Apostle Fausta Kapaya. Mungu akubariki. Shalom shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.